Africans akiwa amemaliza kibarua chake cha kutinga hatua ya makundi kwa kumtandika CBE kutoka Ethiopia na kumfyekelea mbali wekundu wa Msimbazi Simba leo kushuka dimbani kuhakikisha kwamba wanaenda kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tukumbuke kwamba mchezo wa kwanza katika ardhi ya Ethiopia, wekundu wa Msimbazi Simba walitoka suluhu ya bila kufungana 0-0 kunako huo mchezo dhidi ya Ethiopia, na mambo yakaenda hivyo kwa upande wao. Leo kinachohitajika ni ushindi tu kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya makundi. Kikosi cha Simba leo kinashuka dimbani mishale ya saa 10 jioni kwenda kung'oana na Ahli Tripoli kutoka huko Libya. Mambo yako vizuri kwa upande huo, kila timu ina nafasi ya kutinga hatua ya makundi kwa matokeo ambayo waliweza kuyapata hapo awali, kitu ambacho kinamruhusu Simba ama Ahli Tripoli kuweza kutinga hatua ya makundi kwa namna ambavyo ameweza kujipanga na performance ambayo ataenda kuionyesha kunako mchezo wa hivi leo. Kwa kile ambacho kimeweza kuonekana, moja kati ya kitu kinachozungumzwa ni mpinzani ambayo Simba amekutana nayo ni tofauti na mpinzani ambaye amekutana naye Ahli, ambaye amekutana naye Yanga pamoja na Azam FC ambaye alitolewa na APR, lakini pia wananchi Young Africans ambao wamekutana na mpinzani CBE kutoka huko Ethiopia ambaye kwa kiwango ukikitazama ni viwango vya chini tofauti na Ahli Tripoli ambaye kwa hivi sasa imefanya maboresho makubwa kunako kikosi chao, usajili mkubwa umefanywa katika kikosi chao, ushindani mkubwa pia umeonekana ukionyeshwa kunako kikosi chao. Hivyo leo kocha Fadlu ana kazi moja, kwenda kutengeneza imani kubwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kuivusha Simba kwenda hatua ya makundi, kitu ambacho kwa Simba imekuwa kwa misimu minne mfululizo hivi imekuwa ni kitu cha kawaida Simba kutinga makundi na kufika hatua ya robo fainali kwa kiasi kikubwa. Hivyo kocha Fadlu Davids ana kazi kubwa kuhakikisha kwamba anaivusha Simba kwenda hatua ya makundi. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Dakika 90 tena kuzishuhudia zitaamua Simba kwenda makundi ama kuondoshwa kunako michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao wamedondokea hivi sasa mara baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu kunako ligi kuu soka Tanzania bara msimu ambao umeweza kupita. Utatujuza namna ambavyo wewe unautazama huu mchezo Simba dhidi ya Ahli Tripoli, nafasi ya Simba iko namna gani kuenda kutinga hatua ya makundi, utujuze. Na kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.